Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo niko eneo tofauti kidogo na maeneo ambayo umezoea kuniona zawiani pale ama misikitini. Leo kidogo kama hivi ambavyo unaona niko baharini mbali kidogo huku, tumeweza kusafiri timu nzima ya Firdaus TV katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Niko maeneo haya ya Zanzibar, pembeni kidogo karibu na Ngome Kongwe ndiko tuko huku, na hii ni safari ya kuelekea Mangapwani katika kufuata yale maji ambayo hujaziwa katika ujazo wa maji aina saba katika chupa moja ya Fatul Jasad. Tuko huku lakini pia tumefika huku tumeshawishika kufanya walau mawili matatu, kuwajuza watazamaji wetu, kuwajuza fans nzima ya Firdaus Dua Center kupitia hapa Firdaus TV. Kama hivi ambavyo unamuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry hapa chini, si kwamba anachimba kaburi, lakini ana maana kubwa sana, maana mmezoea kumuona akiwaambia wachawi wale wanga wachimbe makaburi, waonyeshe namna ambavyo makaburi yanachimbwa. Lakini daktari leo naona hapa ana mchanga. Hii yote ni kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini safari yetu hii tukihisaniwa na Fatul Jasad, maji bora ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake kwa Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Mwamba, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali ya huku Ngome Kongwe huku maeneo ya Zanzibar umeonaje leo?
Hatari, mashallah, upepo ni mzuri na katika kutembea Allah subhanahu wa ta'ala ndo katusemeza tutembee. Tukitembea kuna vitu na kwenda pia kujifunza. Na leo inshallah ni siku tukufu, siku ya yaumul jumaa. Baada ya salatu jumaa tukasema tuje, na nikasema ka maandalizi ya kurejea katika Mangapwani kwenda kuchukua yale maji yana siri kubwa sana. Na nilisema watu wakawa leta judgment. Vipi unasema Nabii Suleiman alifia katika pango hili la Mangapwani? Ufahamu kama ufahamu basi waulize wanaofahamu, huwezi kufahamishwa. Kama ilivyokuwa desturi na kawaida, mimi ni mtu wa faida na napenda sana kutoa faida. Huu mchanga wa bahari, fursa ukaja huku baharini, usiishie kutizama tu na kuondoka. La, unapokuja baharini basi hakikisha unachukua faida, hakikisha unachukua maji. Nitakuelezea faida tatu. Faida ya kwanza nitakuelezea faida ya mchanga wa baharini, lakini faida ya pili nitakuelezea faida ya maji ya kutoka. Tunaposema maji ya kutoka ni kama yale unayoyaona haya.
Ambayo sasa hivi ndio yanaondoka
Haya tunasema ni maji ya, haya ni maji ya kutoka. Umeona? Tunaposema maji ya kuja, maji ya kujaa, ya kuja au ya kujaa, yale uliyoyaona. Kwa hiyo hivi yashakuja haya, example just you see, hivi unavyoyaona hivi, ukayachota hivi. Lakini hayo tunasema ni maji ya kutoka.
ya kutoka
Lakini maji ya kuja yale namna yanavyokuja ukayachota, nazo bado tunasema ni katika faida kubwa sana. Ndio nataka nikuhabarishe, usikimbize video hii tafadhali sana. Tuanzie hapa katika mchanga.
mchanga
Mchanga wa bahari una mikosi, una nuksi, mambo hayaendi. Ukachukua mchanga huu ukausomea bismillah 19 na alam nashlaha laka sadraka mara 70. Baada ya kushasomea ukatia katika maji ya kukoga ukaoga asubuhi na jioni. Lakini kama halitoshi, mchanga huu kwa ajili ya mvuto, kwa ajili ya kuweza kuondosha uadui, kumvuta mtu, ukachukua mchanga wa bahari huu ukausomea Suratun Nas, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil hannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ukachanganya pamoja na chumvi ya mawe, chumvi ya mawe ile ukachanganya, ukawa unachukua kwa kuchoma. Kama kuna ubaya ukasomea alam tara 7, alam tara kaifa fala rabbuka biashabil fil, zile ukushazisoma biidhnillah, ukachanganya ukawa unachoma, utaangalia namna maadui namna wanavyokwenda. Lakini una shamba, tunakwenda mbio mbio sababu ni faida tatu. Una shamba, unalima ufuta, unalima mpunga, una vitu ulivyolima. Sasa kama una kilimo chako au una mji wako, wanga wanakusumbua sana kwenye mji wako, uchukue mchanga huu usomee suratu Yasini 7,
roho ya Qur'an.
Ruhul Qur'an. Na hii hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanza alipo nyumba yake ilipozingirwa na maadui, Alichukua mchanga wa baharini akausomea Surat Yasini, alafu akamisha misha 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 misha, akamisha misha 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 katika nyumba yake. Lakini hata alkadhalika ukiwa uko na shamba lako ukalimishia mishia ukalimishia mishia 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 mishia, una sehemu yako ya biashara ukamisha misha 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 mchanga ukazungushia eneo lote, wallahi wa billahi, wachawi watakapokuja pale nyumba yako hawatoiona. Achilia mbali wachawi, wale vibaka, wale wezi wakija pale nyumba hawatoweza kuiona. Kwa nini? Kuna power ya Surat Yasin. Tunaposema Surat Yasin, tunaposema power ya Surat Yasin, tunakusudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemeza kwamba kila kitu kina roho yake. Yani kila kitu kiko na roho. Wewe uko na roho yako na mimi niko na roho yangu, paka yuko na roho yake, mbwa yuko na roho yake, miti ina roho hii inapumua, mawe yanapumua. Ila roho ya Qur'ani wa Surat Yasin, yani msaafu ambao una juzuu 30, alkadhalika uko na roho yake. Hapa tunapoisemeza roho ya Qur'ani, bimaana ndo tunakusudia Surat Yasin. Ukaisomea Surat Yasin alafu ukazungushia, utavuna. Kuna uchawi wa kuibiana mazao. Mtu analima ufuta heka mbili, anakuja kuvuna hata madiaba mawili. Watu wako bara huku wanalima mipunga, hakuna kitu. Mazao yanamalizwa na ndege. Ajiuliza ni ndege gani? Kumbe tayari wachawi washirikina washafanya uchawi wao. Kwa hiyo insha Allahu Taala, mwenye kuhitaji mchanga uliosomewa, popote ulipo, una shamba lako, una nyumba yako unataka kuizindika, una mji wako, una biashara yako, una ofisi yako, basi insha Allah njoo niweze kukupatia. Bado tupo katika faida insha Allah. Sheikh Mwingia.
Na Sheikh, kabla hujaendelea, huu mchanga ambao unafanyia visomo lakini pia unaweka kwenye maji kama vile ambavyo umezungumza. Tumefika hapa eneo hili la Ngome Kongwe kama vile ambavyo tumezungumza toka mwanzo kwamba mchanga unatakiwa ni huu mbichi au hata ule mkavu.
Oya, whatever. Bara kuna vizuri na vizuri zaidi. Huu hapa ukauchukua alafu ukaja ukauanika. Ukaja ukauanika. Na inshallah Firdaus Dua Center tunaiandaa dua ya mchanga wa baharini, ambao mchanga huu tutaugawa bule kwa watu watakaofika, alafu utafanywa dua ndani ya Jumapili mbili, alafu tutakwenda watu waende kulalia mchanga. Unafungua ndoto, unafungua njozi. Mtoto amechelewa kutembea, ukachukua mchanga huu ukawa unamweka kwenye mchanga asubuhi na ukanyagia kanyagia mchanga wa baharini, unamfungua na anaweza kutembea kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida nyingi ni nyingi, Sheikh Mwingia, na watazamaji wetu wa Firdaus TV ni watu wa thamani sana kwetu sisi.
Bado tupo kwenye hii moja. Mwamba umesema kwamba wale ambao watautaka mchanga pale Firdaus Dua Center, lakini pia hata nje ya Tanzania mchanga upo na utatokea hapa Firdaus Dua, mchanga maalum wa baharini uliosomewa. Mwamba, huoni kama hii unahitajika sasa uchukue malori kwa malori kuleta pale Zawiani?
Ya salam. Inshallah tutafanya hivyo, sababu nyie ni watu muhimu kwetu, na mimi faraja yangu ni kumwona kila aliyokuwa na shida amefunguliwa. Lakini pia ni kila tukisema Sheikh Mwingia, na usichoke kuwapa matumaini makubwa watu wa Oman, watu wa Dubai, watu wa Sudan, watu wa UK, watu wa mikoani. Lakini pia ahadi yetu kufungua kituo cha dua kikubwa Zanzibar. Tufungue kituo chetu cha dua, bado kilio ni kikubwa sana. Kwa hili ni moja ya tangazo. Wewe mkazi wa Zanzibar uko na pahala pazuri pa kuweza kukaa watu kufanya dua kila siku ya Jumamosi, basi yoteva njoo tupatizame, alafu tuweze kuja kufanya dua.
Sheikh, tuendelee na faida ya pili.
Tunakwenda kwenye faida ya pili ya maji yanayotoka na maji yanayoingia. Hata namna wachawi washirikina wanayatumia vyema maji ya kutoka na maji ya kuingia. Haya maji yanatumika kufunga na kufungua. Chukua hiyo, yani maji ya bahari ya kuingia na kutoka yanatumia kufunga na kufungua. Maji ya kutoka yanafungua, maji ya kurudi yanafunga. Ikiwa uko na mikosi, njoo uchukue maji ya kutoka. Ukishachukua maji ya kutoka baharini, example namna yanavyokuja, wakwishayaona yale. Haya, unakuja na chupa yako. Haya ndio tunasema ni maji ya kutoka, yanayorudi.
Kutoka yale yanayorudi.
Haya ya kutoka, haya ya kurudi. Ukayachukua hayo maji ukachanganya na mafuta ya binti Sudani. Kushayachukua mafuta ya binti Sudani yale Umenielewa uzuri? Ukayachukua maji mafuta ya binti Sudani ukaweka ndani ya maji, shekhe, oga ndani ya siku 7. Una sehemu yako ya biashara, mwaga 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 katika kiwanja, utaona namna inavyofungua. Hayo ni maji ya kutoka, lakini maji ya kuingia, maji ya kuingia yale pale, umeyaona? Haya yanayokuja sasa hivi, haya ni ya kutoka, haya ni ya kuingia. Haya maji pia yanatumika pia kuoga. Kama umerogwa uchawi wa aina yote, inawezekana ukawa umefanywa marogo meusi, marogo ya kutopata riziki ya koge. Lakini maji haya, mtoto amechelewa kutembea au mtoto amefanywa zongo la kichawi, yani mtoto unasikia usiku anaweseka, hao mtoto anafikia pahala usiku kama vile unaona ana viashiria vya kupaa, anakuwa namna hii. Yani huku amelala, wakati amelala anaanza kuchezesha miguu au anaanza kufanya fanya hivi vidole. Maana yake wachawi wanamfanyia sihiri, wanamfanyia uchawi, mtoto usiku analia. Majira tena unakuta mtu anakuambia shekhe, mimi mwanangu ikifika saa 8 analia. Yani alie ile isipokuwa tu ni saa 8. Alafu useme unamwachia Mungu. Usimwachie Mungu, huyo mwanao inakuwa tayari anachukuliwa na wachawi na washirikina. Kwa hiyo wakushamchukua wachawi na washirikina nini? Wanampeleka makablini, wanampeleka kumrogesha, lengo la makusudio yule mtoto anaingizwa kwenye chama cha kichawi hali ya kuwa ni mdogo sana. Bimaana anaanza kupaa bado yuko mdogo. Maji haya muwe unamkosha ni zinguo zuri ambalo linaweza kumsababisha mtoto ile hali kuweza kumepuka. Dege dege, hata wewe unakuta mwili unashtuka. Kuna mtu anakuambia shekhe, mimi nikikaa nasia vitu vya tembea, vitu vya nchoma choma, miguu ya wakamoto, yachukue maji hayo alafu yatumie kukoga na kuwa unapaka. Ini, ukiweza kusomea kul huwallahu ahad somea, ukiweza kusomea ayatu tamqin, ukiweza kusomea mawaidhataini falaq nasu, ukiweza kusomea it is good. Ukiweza kusomea ayatul kursi 7 it is better. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la taqudhu sinatu wala nawm lahu ma fi sama. Ukawasomea ayatul kursi 7 utaona miujiza ya maji haya. Na insha Allah bado Sheikh Mwingia tuko baharini. Leo ni siku maalum kwa ajili ya kupata faida za bahari. Tutakuelekeza na uchafu wa bahari, lakini pia tutakuelekeza huku vinazikwa vitu vya kichawi Sheikh.
Baharini.
Watu wanakuja kuzikwa huku, maiti za kichawi, misukule ipo hapa bichi hapa. Mtu amefukia hirizi, watu majina yao yamekuja kutupwa humu baharini, vifungo.
Kapotee moja kwa moja.
Kuna watu wamekuja kufungwa humu baharini. Na Sheikh Mwingia, faida wape? Mtu anafungwaje baharini? Mtu anafungwaje baharini? Kuna mtu anasikia bwana mtu fulani kafungwa baharini. Na katika uchawi mbaya au katika kifungo kibaya shekhe, ni kifungo cha kuja kufungwa baharini. Yani mtu linachukuliwa jina lako linaandikwa tarasimu ya kishirikina, alafu linatoswa kwenye chupa, alafu inafungwa jiwe ile chupa, alafu inakwenda kuwekwa kule. Au anachukuliwa njiwa, analishwa kipande cha karatasi iliyoandikwa jina lako, huyu mtu fulani tunafunga asifanikiwe katika maendeleo yake, alafu anakuja kutupwa huku njiwa shekhe. Ni katika vifungo. Ndio maana watu wengine nguo zao zimeletwa zimekuja kutupwa huku baharini. Huyo mtu anakuwa kila analofanya haliwi, biashara akifanya haitoki, anadharauliwa, anachukiwa pasina sababu. Hapa ni baharini, faida zinaendelea kupatikana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ndio ambayo tunawajuza kutokea huku baharini, sehemu ambayo leo kidogo tuko maeneo tofauti, tuko eneo la Zanzibari huku karibu kabisa na Ngome Kongwe kama hivyo ambavyo umezungumza. Tumezipata leo faida tatu ambazo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry akiwa ameweza kuzitanabaishia mara tu baada ya kuwa tuko baharini, lakini mengi yapo. Mengi yapo na utaendelea kujuzwa hatua kwa hatua. Ni washukuru tu wenzangu ambao tumeongozana katika safari hii, tour hii ya Zanzibar ambayo tumeingia na biidhnillah kesho tutakuwa tuko safarini kurudi zetu jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera akiwa amesimama vyema Awadhi. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari. Daktari hapa nilikuwa naye Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry kutokea maeneo haya ya Mangapwani. Mimi ni jemedari wako Al-Habibi Mungia.
Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.